Ni aje vipi mdau wangu wa kimichezo wewe ambaye unaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka katika akaunti yako hii ya YouTube, ukipata taarifa zile za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo tuko na taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans ambapo bwana, taarifa zinaweza kuthibitisha kwamba siku ya kesho, yani inamaanisha siku ya Jumamosi ya tarehe 22 Novemba mwaka 2025 majira ya saa 10 bwana, sasa hawa Young Africans au wanaweza kuwaita Yanga watakuwa wanashuka dimbani pale New Amani Complex kucheza na timu ya FAR Rabat. Sasa kocha mkuu wa timu ya Young Africans huyu anamuita Pedro Goncalves ameweza kufunguka mengi kuhusiana na mchezo wao ambao unaenda kuchezeka kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex pale majira ya saa 10. Sasa kocha huyu wa Yanga ameweza kusema kwamba falsafa yangu ni kuutawala mchezo kwa gharama yote ile. Nahitaji wachezaji wangu wajitume sana. Malengo yangu makubwa ni timu kucheza vizuri. Matokeo ya mchezo wa kesho naamini yatatokana na namna ambavyo tutacheza vizuri. Mimi naamini matokeo mazuri yanatokana na namna ambavyo tutaongeza utulivu na umakini. Dhamira ya wanayanga wanahitaji siku moja kushinda taji la Afrika. Bado tupo kwenye mchakato bora wa kufikia tunakohitaji kufika. Haijalishi ni lini tutapata hilo kombe, lakini dhamira ndiyo kitu muhimu. Kama tukiendelea na mradi huu basi tutafikia malengo, na kama tunahitaji kusonga mbele tunapaswa kujifanyia tathmini ya namna gani tunachukua hatua kwenye mchezo huu. Ameweza kuyasema hayo kocha mkuu wa Young Africans Pedro Goncalves. Hata hivyo, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, huyu ni Dickson Job akiweza kufunguka ya kwake naye kuelekea katika mchezo wao, akisema kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vyema sana. Tupo tayari kukabiliana na kila mpinzani ambaye anakuja mbele yetu. Tuna imani, tuna matarajio makubwa ya kuhakikisha kuwa tunapata alama tatu muhimu siku ya kesho. Tumekuwa na mechi kadhaa za kimataifa ambazo tumecheza katika uwanja huu wa Amani. Wanayanga wamejaa kila kona ya nchi yetu. Kila tunapoenda lazima tupate hamasa ya kutosha kwa mashabiki, na tuna imani kwa hamasa yao kesho itatusaidia kufanya vizuri uwanjani. Ameweza kusema haya Dickson Job. Hata hivyo, mashabiki nao wameendelea kufunguka ya kwao kuhusiana na mchezo utakaochezekwa siku ya kesho. Hata hivyo pia kocha huyu ameendelea kuongeza kwamba kesho mchezo wetu wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kila mtu anasema ni kundi la kifo kwa sababu ya timu kubwa nne, lakini kama unataka kuwa bingwa lazima ushindane na mabingwa. FAR Rabat wana timu nzuri ambayo ina wachezaji bora, sisi tuna timu bora sana ambayo ina muunganiko mzuri pia. Tukipata hamasa ya kutosha kutoka kwa mashabiki basi tutakuwa na mchezo bora zaidi. Ameweza kusema hayo Pedro Goncalves, kocha mkuu wa Young Africans. Hata hivyo, mchezo huu utachezeka pale katika uwanja wa New Amani Complex Zanzibar majira ya saa 10 jioni, ambapo Yanga watashuka dimbani kucheza na timu ya FAR Rabat. Nikushukuru sana mwana michezo wewe ambaye umeendelea kuungana nami kupata taarifa mbalimbali. Hizi zilikuwa ni taarifa za kimichezo kutokea huko kocha na mchezaji ambaye aliteuliwa kutoa taarifa kuhusiana na kikosi, na mzungumzia Dickson Job akifunguka mengi kuhusiana na kile ambacho kitaenda kutokea katika mchezo wao dhidi ya FAR Rabat kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex. Yapi maoni yako mdau wa kisoka na kimichezo hapa? Utadondosha comment yako katika section ya comment, kipi ambacho kitakwenda kutokea katika siku ya kesho pale New Amani Complex Yanga watakaposhuka dimbani na timu ya FAR Rabat. Nikushukuru sana mwana michezo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.